Vijana poleni sana kwa baridi.
Kuna baridi kali.
Leo nimeamua ukokwe moto hapa ili niwaeleze hadithi fupi ya maisha yangu.
Ndio.
Najua wajukuu zangu, maisha yana changamoto sana. Maisha kama unavyoona mtu anapanda mlima anatelemka. Mimi nilipata shida sana katika maisha yangu. Niliishi Dar es Salaam pale, kawa nabeba zege, natumikishwa na Wahindi, lakini baadaye nikaona kwa nini sasa mimi nihangaike? Nikatafuta sehemu ya shamba, ndo nikapata huku maeneo ya kwenye asili yangu. Nikarudi, ndo tulipopata urafiki na babake huyu marehemu. Sasa nilipoona nimerudi huku, nikaamua kuoa, nikamuoa mamake huyu.
Ndio.
Tuko wawili tunaishi mpaka akapata ujauzito, kazaliwa huyu peke yake. Uzaliwa wake huyu tumekaa kama miaka 3 tu, mwenzangu akatangulia, amekufa.
Pole sana.
Ghafla tu homa, akawa amekufa. Nikafikiria kumlea mtoto huyu na mama wa kambo, mama ambaye si wake hakumzaa, mimi nitajisikia vibaya sana pindi tu pale mwanangu ataponyanyaswa. Nikaamua kumlea peke yangu. Nimemlea mpaka kafikia hapo, kasoma kwenye elimu ya awali. Ana kichwa huyo, kichwa chake kinafanya kazi sana huyu, lakini hakuendelea mbali kwa sababu ya maisha. Mimi pesa tena sina za kumwendeleza mwanangu. Basi yupo ananisaidia kilimo na hajapata bahati ya kuolewa. Ninaye kweli, mpaka watu wengine wananifikiria vibaya kwenye dunia hii. Najua dunia kila mmoja na maneno yake.
Ndio.
Kwa nini yule bwana haoi, anaishi na mwanawe wa kike pale? Labda paka anakula utumbo wake. Mimi yote haya navumilia, lakini mwanangu ninayo, anayejua mwenyewe Mungu. Sasa na nyinyi mtapitia changamoto, changamoto kama lilomkuta huyu Mere. Mere alikuwa na wazazi wake na akatoka hapa kwenda kusoma nje kiufadhili. Kaka kurudi hapa, najua nikawaone wazazi wangu, wazazi wametangulia, wamekufa. Changamoto hiyo. Nachokuomba mwanangu, uvumilie kwa kipindi hiki cha mpito. Usiwe na dhana potofu. Ni kazi ya Mungu. Kila roho itaonja kifo, kila roho itaonja kifo. Sasa kabla sijaendelea zaidi, kuna mtu mwenye swali?
Maswali yapo. Mimi swali langu la kwanza babu, kwa nini mamake na Viola alipofariki hakuoa mwanamke mwingine?
Umeuliza vizuri sana. Mimi mtoto wangu namjali sana huyu. Nahisi ningeoa mke mwingine huyu angenyanyaswa. Maana wamama hawa wa kambo wana machangamoto. Wangenipotezea uhai hata mwanangu kwa chuki, wangenigombanisha mimi na mwanangu kwa chuki.
Ni kweli kabisa.
Nimeamua kumlea mpaka kafika makamo hayo. Sasa na mimi umri umepita, siwezi kuoa tena umri huu.
Sawa sawa. Da, pole.
Nimeshapoa changamoto.
Haya ni changamoto.
Natoa hadithi hizo kwa sababu ya changamoto.
Labda swali jingine, uliwezaje sasa kumlea Viola ameachwa akiwa mdogo? Uliwezaje kumlea kama wewe?
Nilipata shida sana. Nilipata shida. Mara nyingine nakwenda shamba, namwacha pale anachezea chezea, namwekea kitu anagonga gonga. Mimi nalima kidogo, akilia nakuja nambeba. Basi hivyo hivyo, mara namnunulia hiki, mara namnunulia hiki, mpaka kafikia makamo hayo.
Sawa sawa.
Mungu kanisaidia.
Baba, hivi kwa nini hukumwendeleza dada Viola masomo yake ili ikaja akampa manufaa baadaye?
Nilitaka hivyo uchumi, kilimo chetu huku mihogo, minazi kama hiyo mnaiona. Utachuma nazi ngapi ili upate kuanzia laki, 200,000, 300,000 huyu asome? Utachuma nazi ngapi? Na nazi zenyewe hizi za kuungia mboga tu. Nimeshindwa kwa sababu ya uchumi. Hivi hata hivyo nataka kuwaomba ndugu zangu, mkirudi huko Ulaya, Ufaransa, au mkishindwa kabisa huko Ufaransa, mkipita hapo Dar es Salaam, kama kuna marafiki zenu hapo, muombeeni kazi huyu. Inawezekana naye akifika huko Ulaya akapata mwanamume wa kizungu tukaishi kwa raha. Au nimekosea jamani?
Hapana, hujakosea baba.
Eh?
Sema swali langu jingine.
Kama atauliza kuku atafanya hivi. Sasa hakuna shida, ajua anataka kuku.
Do you know? What does it mean?
I don't understand.
Means hen is Means hen is flying.
I don't know. Ah, I know.
Like hen is flying.
I understand.
Huyu naye anajua kidogo kidogo, anakamata.
Ana sasa hivi anakamata. Sema swali langu babu moja. Unasema tunamchukua. Wewe utaishi vipi ili jumba lote ili babu huku? Utaishi vipi peke yako?
Nitaishi.
Haoni kwamba utakuwa ukiwa sana?
Nitazoea. Mwanangu naye akabadilisha mazingira. Kutembea ni elimu. Tendo la nyinyi kutoka Ufaransa, Ulaya huko, ugaibuni mpaka kufika hapa, mmesoma.
Ndio babu.
Huko anaota moto kama huko.
Amna. Kwanza ndo nimeona huko yani. Kule
Lakini hapa mnaota. Kwa hiyo sitaki niwachoshe, mmekula wanangu, wajukuu zangu, mmeshiba. Basi mwende mkalale nyumba yenu ile ya kulala. Chumba cha wanawake, chumba wanamume, ndo wanazitenganisha sasa kwa muda.
Daviola ana swali, nimemsikia anataka kuuliza swali.
Haya, karibu mama.
Eti kaka Frenki, uko nje sijui Ulaya huko kuna miogo?
Mwanangu, shamba huo wenyewe wananunua hapa, wanaenda kutengeneza wanga huko wa kupiga pasi kwenye suruali. Ushamba huo, usiulize tena, aibu.
Kumbe hamna miogo.
Sasa jamani, huu usiku inatakiwa tukapumzike, maana Mwenyezi Mungu ameumba mchana kwa ajili ya kutafuta, usiku kupumzika.
Ndio babu.
Kweli mchana nilisema nyie mlale huku, lakini mtajibana. Hivi niwawekeni selo nyumba ile pale, ila tu wanawake watalala peke yao na wanamume watalala peke yao. Natengua ndoa zenu.
Sawa sawa. Sawa baba, hamna shida.
Viola yeye atakwenda kulala na wanawake wenzie, na nyie wanaume mtalala huku.
Sawa sawa. Hakuna shida baba.
Maisha yaendelee, tunaangalia tunakokwenda huko.
Sawa sawa.
Haya, mimi nawatakia usiku mwema. Kwa heri, sema kwa heri.
Kweli.
Kwa heri.
Kweli.
Kwa heri.
Kwa heri.
Haya jamani,
Babu, babu, babu. Usiku mama. Usiku mama.
Usiku mama. Usiku mwema.
Usiku mema.
Haya baba.
Haya, usiku mwema.
Twende tukalale.
Okay. Baby.
Yes baby.
Kalale. Naye mpenzi wangu anapenda miswaki ya miti.
Sasa hii ndo asili yetu. Mimi nikija huku nyumbani au kijijini lazima nipige mswaki wa mti, sababu hii ndo asili yetu hii.
Lakini mbona tumekuja na miswaki mingi?
Ah, ile saa ya kizungu tukirudi kule tutatumia.
Sasa mimi una uangalie nakupigaje sasa? Nakupigiaje yani?
Unakoma nao tu. Una ukandamizo. Unaweza kushangaa umeumeza huko.
Unajua darling, mimi nakupenda sana.
Yeah. Na mimi pia nakupenda. Na ndio maana mpaka leo niko na wewe.
Labda huenda kwa sababu una tabia nzuri, ni mwanamume ambaye nilikuwa namuota kila siku. Ndio.
Nashukuru sana kusikia hivyo.
Hata wazazi wangu wataenda kufurahi sana.
Najua hilo tena.
Na naona hata kijijini hapa ameshakuzoea wote, maana jinsi ulivyo ni mcheshi yani, najivunia.
Najua hilo, lakini pia tambua mpenzi wangu, mimi pia nakupenda sana. Na ndio maana mpaka leo hii niko na wewe. Sijatamani kutembea na mtu mwingine yote, kuwa na rafiki na mtu yote, nimelizika kwako. Kwako nimetua mama.
Alafu na wivu.
Najua ile tu juzi nimesimama sio na kanani pale kaanza, oh, nani wewe? Kama mama. Hawa watu kijijini natamani akusalimie. Ah, tunaona na mzee hapa sababu anamfahamu mzee, sema nyie mnakaa pale nani? Nikaona nataka kununa, nikasema Mungu wangu. Sema mpenzi wangu, wewe ndio uko moyoni. Maji kidogo.
Nataka kufanyaje?
Maji kidogo tu.
Ndio unachokitaka.
Ah. Ah. Naam.
Yaani kijiji kimekupenda, mbona sura yako imekuwa laini hivi?
Unajua huku watu, yaani huku ni tofauti na Ulaya, umeelewa? Yaani Ulaya mnakuwa busy, wewe panda huku, umetoka huku, panda huku, umetoka huku, panda huku. Unaona? Lakini hapa yani unaamka unachukua mkeka wako, oh, umepumzika. Jioni mmekula, mmelala.
Sawa, tuondoke.
Unaona? Toto.